Ilikuwa kabla sijaja huku, nilikuwa nipo Dodoma, nilikuwa nakuja huku kikazi. Kabla sijaja huku, yani nimekaribia kuja huku, siku nipo nyumbani nilikuwa nimelala. Wakati nimelala, baadaye kuna hali ikajitokeza nashindwa kunyanyuka, lakini nilala kwa muda mrefu. Pale nilipokuwa nimelala palikuwa pana kivuli mpaka jua likasogea. Sasa ile nikawa nimelala naona nimeamka, lakini kila kitu siwezi kutingisha, yani mikono siwezi kunyanyua, mdomo hata yani kutingisha siwezi, lakini najiona kabisa nimeamka. Sasa nikasema labda kwa sababu nimelala sana hapa, kisha jua limenipiga sana kwenye kichwa, labda itakuwa nimesababishwa na hivyo. Nikakaa, baadaye nikaipapatua, mwisho nikatoka. Basi sijataka kumwambia mtu, nikaona tu ni kitu cha kawaida kwa sababu nimelala pale, labda nimepigwa sana na jua. Lakini ikafika safari ya kuja huku kazini, nikakaa tena, ile hali ikajitokea tena mara ya pili. Sijataka yani kuchukulia maanani sana, niliona kawaida, lakini Mungu ni mwema. Sasa hivi Mungu ameniokoa na nimejua kwamba kila kitu Mungu yeye ndio anaweza.
Sogea.
Hakuna cha waganga, hakuna cha nini, Mungu yeye yote matatizo yote anamaliza. Nashukuru Mungu, lile tatizo sasa hivi nilinunua kitabu cha maagano upande wa mama, sijanunua cha upande wa maagano upande wa mama. Nikaa nasali sana, nasali sana, nasali, lakini nashukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Nikitaka kulala muda wote nalala. Kwa hiyo kwa kweli, kwa ule ujasiri haikunitokea tena mpaka leo. Nashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.